Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu kwenye kitabu chetu hichi La Yaruddu Lqadaru Illa Duai. Inshallah, kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 30. Kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 30. Inshallah, ukipata darsa hii basi mrushie na mwenzako, na wewe utakuwa umetoa sadaka, kwa sababu utakuwa umefanya jambo jema sana. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika riziki zimekuwa ngumu, mambo yamekuwa magumu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema niombeni nitakupeni. Sasa leo nitakusomesha dua hii, isome kila siku unapomaliza kuswali swala alfajiri, isome dua hii mara saba. Kila siku unapomaliza swala alfajiri, isome dua hii mara saba. Ukizidisha ni bora zaidi, lakini ukisoma mara saba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki, atakufungulia milango ya kheri, atakufungulia milango ya baraka, kwa sababu umesoma dua hii kila siku baada ya alfajiri. Dua yenyewe inasema hivi: Subhanaka Allahumma anta al-aliyyul azim wa ana al-abdul ba'is al-faqir wa anta al-ghaniyyul hamid wa ana al-abdu dhalil umnun bighinaka ala faqri wa bihilmika ala jahli wa biquwwatika ala dhaifi ya qawiyu ya aziz. Narudia tena, subhanaka Allahumma anta al-aliyyul azim wa ana al-abdu al-baisu al-faqir wa anta al-ghaniyyul hamid wa ana al-abdu dhalil umnun bighinaka ala faqri wa bihilmika ala jahli wa biquwwatika ala dhaifi ya qawiyu ya aziz. Isome dua hii mara saba kila siku baada ya sala alfajiri. Mwenyezi Mungu atakuepusha na ufukara, atakujalia utapata riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako aisome dua hii mara saba kila siku baada ya alfajiri. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Inshallah kheri, tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie pesi katika darasa hizi na tukutane katika vipindi vinavyo.